Yangu. Mama wa Dubai umerudi.
Hey, shoga cha Dubai.
Mama wa Dubai. Na siku.
Dada dira.
Shoga dera.
Dira, dera.
Basi mje kwangu nayo mengi.
Eh, zuri. Sasa umeletea zawadi shoga yangu.
Amna nauza.
Bwana tupe zawadi.
Shwari zawadi hata moja moja sio mbaya.
Basi njooni kwanza kwangu.
Hey! Kiju! Hey, mzima asili.
Ah, juza leo sio mbaya.
Sio mbaya siku moja moja.
Leo sio mbaya juza.
Fezia gani? Hawa wajaruta wananiambia mimi.
Hey! Abili! Mama yako kile ukang'aa, pendeza ukaonekana.
Kapendeza hiyo vipi na wewe mimi niko na mzingua.
Shaka mnaye pendeza pendeza. Dira yangu gani ya 5,000 napendeza hiyo vipi?
Eti ndo hapo.
Mama vipi tena? Nini mama?
Yaani mimi wamenitukana mimi, wananionea wivu mimi kwa sababu ya uzuri wangu tu.
Nani amekutukana?
Sio kina sana nao.
Kisa nini sasa amekutukana?
Wamenitukana, wamenijezea watu mimi chungu mzima. We mtoto wangu huko hapa baada ya kunisaidia uadabishe, wewe umekaa tu hapa.
Wako wapi sasa hivi?
Nimeona huko kule kwenye lile bomba la maji ya chumvi.
Mpaka sasa hivi bado wapo? Subiri. Ngoja, unajua hii kama dharau. Ngoja. Kwa sababu hii kama dharau atakuwa atazoea hivi. Umeelewa?
Wewe unataka mpaka wanivue nguo mimi mtaani wewe ndio.
Ah, tulia, wewe niachie mimi sawa? Mimi sipendi dharau. Nimeshaambia sasa mimi bora nitoka mimi mwenyewe kuliko bi mkubwa wangu. Bi mkubwa kaa tulia. Tulia nakuta show. Mimi sipendi dharau. Nimeshaambia kabisa. Dharau yangu.
Leo nenda na ukakomeshe huko. Faida ya kuzaa mtoto wa kiume ni yote ipate sasa.
Jambo kwa nini na nyingine kule? Eka hivi mimi mvivu wewe.
Vivua vipi maji yamekatika babu? Ah.
Sasa maji si yanatoka shoga yangu, maji yanatoka taratibu. Maji yameisha, sisi tumechelewa. Eh.
Oya. Inakuwaje? Nyinyi mmefahamu bi mkubwa kule.
Ha? Bi mkubwa? Bi mkubwa gani unamzungumzia yeye? Maana sisi tunamjua, tuna kigoli mwenzetu bi mkubwa wako, sasa tujai kumjua.
Sikiza msizingue ujue. Mmekuja humu mmemzingua nini bi mkubwa?
Babu wewe, bi mkubwa gani unamzungumzia wewe? Maana yule msichana mwenzetu akitingisha huku sisi tunacheza huku. Akiruka huku tumeruka hapa.
Na sisi tumeenda huko.
Unamzungumzia msichana gani?
Yupi?
Ama mama gani?
Ujue mimi sipendi dharau ujue.
Sasa dharau zipi? Na huyo bibi mkubwa wako yupi? Sisi tunamjua kigoli mwenzetu, wewe bibi mkubwa wako yuko kwenu.
Tena nishakwambia, mwambie mama yako ashike adabu yake. Ili jiji ataliona dogo na ataama hapa nakwambia.
Tena taama.
Maana yule mama anajifanya kidomodomo sana. Kwenye magrupu anajitia kuchamba. Mbona live hawezi?
Live achana.
Sisi tunachamba live.
Sisi live.
Moto moto. Kiroboto ndo mimi.
Tena hatuwashi.
Nimeruka hapo na nidaka pale. Sema jingine.
Kabisa.
Hebu sikilizeni, mimi sipendi dharau ujue. Nimeuza kweli ujue, sawa?
Dharau za nini babu?
Nataka mwende humu kwa mamangu msamaha ujue.
Tuanzaje?
Unasemaje? Wewe tulia. Sikilizeni. Nimefuata sasa sipendi dharau ujue, sawa? Nimeambia sipendi dharau. Umesikia? Ninachotaka sasa hivi tunaondoka wote kwa pamoja mnaenda kuomba radhi bi mkubwa kule. Umeelewa vizuri? Haya, twendeni huku. Acha maji, twendeni huku msizingue. Haya.
Sasa maji sasa maji.
Oya, twende. Wewe njoo pita huku. Msizingue ujue, sawa? Twende huku.
Sasa mama maji.
Twende huku. Mnajua. Mleta dharau zote. Wewe twende. Mleta maji mamangu. Twendeni. Twende.
Huyu hapo, wasikia hapo wewe. Hapa. Ah, muombeni msamaha bi mkubwa. Muombeni msamaha yule pale.
No. Hatimaye watoto wabaya nyie. Kinyu, hiyo maana kiju ni nini?
Si mnaulizwa? Oya, hebu
Kijuso.
Nini? Yaani nyinyi mnaniambia mimi kijuso? Vijuso nyinyi na mama zenu wazazi ambao hata hawajui kupaka lotion na wanapaka mafuta kula kila siku. Mimi mnaniambia kijuso nyinyi? Mimi na nyinyi tuko sawa au mimi na mama zenu tuko sawa?
Si mnaulizwa, jibuni basi.
Wajaruto wakubwa palamia ukuta nyinyi. Vijuso wao mama zenu nimeshakwambia tena mnikome.
Ah, sikilizeni. Kuanzia leo bi mkubwa akipita ndani ya mtaa, we doni wa mtaa ujue. Mmeelewa vizuri? Nisikie mtu wote apige mdomo wake kuhusu bi mkubwa. Tumeelewana? Nitakuja kumzingua mtu afu mtakuwa mnioni ujue. Mmeelewa vizuri? Mmeingia ngome hapa, mtafuta sheria za hapa. Sawa? Ah, tembeni, ondokeni.
We ngoja kwanza.
Tulieni
Usiwaruhusu, unawaruhusu bila hata adhabu kidogo, shobo tu.
hapa. Ah, sikizeni. Kila mmoja, sikiza, kila mmoja hapa anakula bapa ndo anaondoka mkambini.
Wape bapa bwana.
Sogea mbele hapa. Tembeni. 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 Nenda.
Mkawape pole mama zenu walokuzani nyinyi watoto wa kike. Wajaruto wakubwa nyinyi.
Alafu bi mkubwa, sikiliza bwana. Hawa watoto usizoe nao sana ujue. Watakutia dharau, mimi nakwambia.
Mimi pale nimepita, sijamchokoza mtu yoyote. Wao wenyewe ndio wameanza kunicheka.
Ndio, lakini sio kihivyo na wewe.
Wanizalilisha kwa kipi?
Jiheshimu sometime na wewe bwana, sio poa.
Mbele ya kuchezi wala nyuma kutingishiki.
Ah.
Washamba wao na wazazi wao.
Wewe una haraka. Si ongeza tabia moja ya mwisho ndio uondoke.
Amna, wewe umenichosha.
Mimi mwenzako hata sijakuchoka kukaa na wewe. Lakini una haraka, sijui utakimbilia nini?
Nimechoka bwana. Wewe usiku mzima hata kunipumzisha.
Haya, baadaye.
Utakuja?
Haya, poa. Shoga yangu, mbona unamshangaa namna hiyo? Vipi?
Yaani nimechoka, hata kilichonileta kimenitoka. Night shift ilikuwa nzuri, naona dogo ndo anatoka, wamekuja kumzimulisha.
Ndio hivyo tena shoga yangu. Haya, niambie unasemaje?
Shoga yangu, leo pale nyumbani kwangu kulikuwa kuna timbwili, sikwambii.
Haya, kuna nini tena jamani?
Si nimekutana na wale mafisadi wa mtaa wale. Mimi nilikuwa napita zangu, wamenicheka, wamenijazia nzi hatari.
Huyu Zamda na Zeana?
Tena kuna wengine. Nilichofanya sasa, nilipofika nyumbani nikamwambia kichaa wangu Shabani. Basi alienda kuwasakanya panga mkononi. Akawapata, akawaleta mpaka pale nyumbani. Nikawachamba, nikawasafisha, lakini bado sijaridhika shoga yangu.
Sasa hao ulikuwa watakaje?
Ndio maana nimekufuata. Nataka twende mpaka kule nyumbani kwao tukawape dozi. Aha.
Haya shoga yangu, subiri basi nimalize bia yangu twende. Kwa sababu mwenzako nishavaa tight hapa ya kupigana. So unaiona tight hii shoga yangu?
Kamati ya ugomvi.
Nishavaa. Na mimi watoto ninavyo mind, haswa yule mwembamba kama mnyoo yule. Yaani yule siku akija kwenye 18 zangu yule mtoto yule. Hey, atanijua mimi ni nani siku hiyo. Yaani wale watoto sina hamu nao hata kidogo, nimewatapika wale watoto. Subiri nimalize shoga yangu twende.
Sasa sikiliza. Hiyo bia wala usiimalize. Twende kwanza babu, tia kisoda twende kwa sababu na mimi mwenyewe na kiu. Tukirudi huko tutaliendeleza.
Subiri nimalize hii moja shoga yangu tunaenda.
Mwamvua unauweka mwamvua. We dada we. Hebu mtilie kisoda twende afu tutarudi.
Ha, twende shoga yangu.
Njoo dada mtilie kisoda babu we. Mafisadi wa mtaa nyinyi.
Ndio maana kumuita bouncer lako.
Ndio nimemwita bouncer wangu.
Ungekuwa unajiweza usingeleta bouncer,
Kuja mwenyewe.
Nimemwita bouncer wangu ndio kinaoma nini nyie?
usingeleta bouncer.
Ni watoto nyisikizeni. Tujazie nzi hapa eh. Na hizo nyuso zenu hizo kama mbuzi wa hitima.
Tena wewe hasa wewe mwembamba kama mnyoo wewe. Leo umeingia kwenye 18 zangu. Hello! Sisi ndio double M tena. Tena!
Chezea dabo
Double M wewe.
Double sisi ndio double Z mwisho wa herufi, watu wazima hasidi mnata haya.
wewe.
No.
Watu wazima tunaoga moto.
Nyinyi.
Watu wazima piga.
Nyinyi. Nyinyi. Wewe.
Ndio piga. Warudisha wigi. Rudisha wigi nakwambia.
Nyie mnafanya nini?
Rudisha wigi.
Raba mchanga, raba mchanga. Suna mdomo wewe.
Aminia Mwamvua, aminia.
Wewe suna mdomo wewe. Raba mchanga.
Aminia Mwamvua. Wezi! Wezi watoto wadogo wezi, hamna taibu.
Unaona mtoto ananipiga, unaona mtoto ananipiga.
Sema na mtoto. Njoo mwambie baby.
Kumbe wezi ni watoto nyinyi.
Unaona mtoto ananipiga.
Wewe.
Unaona mtoto ananipiga, unaona mtoto ananipiga.
Ndio.
Na bado tutawakomesha.
Hawana hela za mawigi ndio maana.
Na nini nyinyi? Mbele mmekarahani, nyuma mmekodisha.
Wezi wakubwa nyinyi.
Inahusu. Njooni kwetu kule mtaona tutakachowafanya. Washenzi wa tabia nyinyi.
Twenzetu.
Wapi? Sisi ndo double M tena.
Twende tukapate kitungi kwa zetu. Twende. Yaani nia yao ilikuwa waibe tu ndio wigi, wana hela ya kununua vitu kama hivi.
Zeana. Sikiliza.
Nikusikizeni kwa mfano.
Mimi nimekwambia wale wananilazimisha, mimi niko upande wako. Mimi nataka kuendelea na wewe. Yule anatuingilia tu, mimi mwenyewe simhitaji.
Tena sikiza nikwambie, nenda kwa mwanamke wako yule ajuza wa mtaa tena unikome sasa unifuatilie. Wewe mwanaume aina gani? Ha?
Usiongee, sikiliza. Mimi nachokifanya ni kuhakikisha mimi na wewe tunarudiana. Mimi nimekuambia wewe ni mwanamke wangu na mimi nakupenda wewe. Sasa hao wananilazimisha. Sasa unachotaka mimi nikufanyie nini?
Mimi na wewe sina mapenzi kabisa na wewe. Unashika.
Zeana.
Na bwana usinipigie magoti na samani. Kama ungekuwa unanipenda mimi wala usingekuwa ubavu wa yule mama. Kila anachokifanya fanya vitu vibaya unakuwa bavu. Nenda kwa yule mwanamke wako.
Sasa ule si ulikuwa ugomvi? Mimi nilikuwa naamulia ugomvi, wewe unataka niende wapi Zeana?
Kwa nini ulikuwa upande wake kama ule ni ugomvi?
Sikiliza.
Sitaki unishike. Mbona unanishika?
Lakini ule ulikuwa ni ugomvi, mimi nilikuwa naamulia ugomvi uishe ili na mimi na wewe tuyazungumze.
Sikiza nikwambie. Sikutaki wala sikuhitaji. Wewe ni Serengeti wa Mwamvua, sitaki. Why?
Zeana.
Zamda, naomba nisamehe mpenzi wangu, nimekosa lakini sitorudia tena.
Nishakwambia sitaki, sikutaki, sikutaki. Hivi mbona uelewi?
Sikiza nikwambie kitu kimoja, unajua fika kwamba mimi nakupenda wewe. Kwa Mwasiti mimi nilifuata pesa tu.
Aha, ulikuwa unafuata pesa, si ndio? Leo hii mimi nimekuwa na pesa. Leo hii nina pesa.
Hapana, sina maana hiyo. Lakini mimi mwenyewe tu nimekaa nimetafakari nikaona penzi langu la dhati liko kwako, ndio maana nimeamua kurudi kwako. Tuyamalize haya basi.
Sikutaki.
Hapana, usifanye hivyo.
Sikutaki.
Kwa nini lakini?
Sikiza nikwambie. Mimi ni sawa na samaki. Nimetulia baharini tuli, lakini wewe ni sawa na ndege ambao huwezi kutulia katika miti. Unahangaika tu leo kwa Mwasiti, leo kwa nani? Ha, basi katafute shuga mami lingine likakupe pesa. Lakini kwangu sikutaki, sikutaki tena sikutaki. Huwezi kutengeneza familia moja na mimi wewe.
Zamda, nimebadilika mimi ujue.
Nini? Nishasema sikutaki, sikutaki, toka hapa. Na tena ukirudia tena kunifuata hapa na kuita kelele za mwizi. Wewe nadhani umenisahau eh? Wewe unijui mimi tibwili langu wewe.
Mudi, mwanangu, kama unavyojua mtaani kimenuka, alafu chanzo ni sisi.
Mwanangu, yani mimi sijielewi kabisa yani. Tena sijielewi kweli, manake Zeana hataki hata kunisikia.
Mimi je? Zamda yule hataki kuniona mimi, hataki kuniona kabisa.
Yaani mwanangu, hao mabibi wametuharibia maisha yetu. Yaani wametuharibia maisha yetu na wanawake tunaowapenda ndio tunawapoteza. Sasa sijui tutafanya nini?
Ila mimi nina wazo.
Wazo gani mwanangu?
Twenzetu maskani. Tukimkuta Shebi tumchane ukweli juu ya tabia za mama yake. Kwa sababu yule anapenda sana kumtetea bimdashi wake. Hiyo au ujue ukweli kwamba mama yake ana tabia chafu. Kama yeye ameamua kuharibu na sisi tunaharibu upande wa pili vile vile.
Ah, mwanangu wewe genius. Alafu unajua genius kweli? Ah, babu tukamalize.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kawaje fanya?
Niambie.
Kama kaa.
Kazi kazi.
Bode vipi?
Fresh mwanangu, kama kaa.
Ninja madamu mama.
Yaani swala kusikia kwamba mtu kaenda South yani.
Eh bwana, mgoja kwanza mwanangu. Mguu mwanangu wa kwako au vipi? Kuna kitu sisi tunataka tukuchane. Tabia anazozifanya mamako sizo. Tukasema we mwanetu, hatuwezi kuvunga, lazima tukwambie ukweli. Yaani bimdashi wako anazingua na mambo yake anayofanya hayapendezani kabisa yani na umri wake.
Mbona sikuelewi wanangu, mbona mnazingua ujue? Mnaongea nini sasa kuhusu nini?
Babu uelewi nini wakati mwenyewe unashirikiana naye? Yaani kila siku nyinyi mnashirikiana kuzingua mademu zetu, nafikiri sisi tunafurahi. Hatumaindi wala nini?
Wewe hizo mnazote dharau ujue, mimi sipendi dharau ujue. Mnapozungumza, sikilizeni, mnapozungumza mamangu sipendi dharau.
Subiri kwanza tumalize. Afu achana na hilo. Lingine ni kwamba mwambie mama yako aache kutembea na watoto wadogo. Atafute wanaume saizi yake. Yule ni mtu mzima, anakuaibisha wewe na anaaibisha familia yake.
Sikia Jafari, mimi sipendi dharau ujue, tutazingua unajua wenyewe kwa wenyewe. Mimi sipendi tabia za dharau ujue. Hiyo mkataba mnaleta wewe mamangu mzazi ujue. Mnapongeza mna discipline.
Eh bwana, hebu mwambie ukweli basi.
Babu sikia nikuchane. Yaani kama hujui Jafari babako.
Ha? Poa, ina noma. Fresh. Haina noma.
Oa Shebi.
Au shida haina noma.
Shebi. Sema wanangu mlivyofanya sio poa yani.
Kwa hiyo tusimwambie ukweli au vipi?
Yaani msinge mchana mtu kivile yani, mchana kirahisi rahisi yani sio poa.
Wewe unataka tufanyeje? Wewe unataka tufanyeje?
Wewe mwanangu nawe mbona
Mmezingua.
Kashakula bangi, achana nayo.
unazingua bwana? Ah, ndio wale.
Mama ujue nikosea sana mwanangu.
We vipi, una degedege nini?
Usifanye kama hujui ninachomaanisha nini bwana.
Jamani, sasa mimi nitaota? Sasa mimi nitaota, mimi nimefanya nini?
Mama yeye unanikwaza afu ujali wa nini eh? Wewe mama mtu kutembea kina Jafari wewe. Unatembea kina Mudi. Yaani ni watoto wadogo kabisa hapa mtaani. Unaona aibu mamangu. Wewe Mudi si kama watoto wako kabisa wale.
We, mtoto wangu wewe. Wale mimi sio watoto wangu. Mimi nitakuwa na watoto kama wale. We vipi wewe?
Kwa nini mama unatembea nao kweli? Mama nijibu basi swali langu.
Ndio. Mbona mimi sijaji kuhusu mademu zako wewe? Babu wewe pumwe, kapumulia huko.
Mama unafanya mimi sijapenda kabisa, unikosea sana mamangu. Mambo gani unataka ajabu ajabu haya bwana? Hizi biashara tena aibu hizi. Tabia gani unatezwa hapo bwana?
We, kidole na jicho. We umenizaa au mimi nimekuzaa? Nipige sasa uone panya wa kijani wewe.
Mama unazalisha sana. Wewe sio mtu kutembea kina Jafari kina Mudi watu wadogo sana hapa mtaani.
We, usiniletee uchulo humu ndani. Usiniletee uchulo, watakufa shangazi zako huko. Umesikia wewe? Usinichanganye kabisa sasa hizi.
Mamangu nafasi sio poa kabisa, unazalisha yani.
Nakwambiaje? Mimi mtu akinikalia sawa naruka naye Kimasai tu. Watoto mimi nimezaa dunia hapa.
Sasa hivi bado tujaenda wote ndugu yangu.
Ndio cheo vipi yani kwa mfano?
Zamda. Sasa hizi.
Shida.
Shoga yangu nina shida. Nataka kuungana na nyinyi.
Kunga huko na vikoba au kunga huko na mafu sijakuelewa mpaka saa hizi uko kwenye kundi lipi?
Kuungana hiyo vipi yani?
Yaani shoga yangu hapa nilipo amenifika hapa. Unajua amenifika hapa. Nataka tumkomeshe yule Mwasiti, mtu mzima ajuza yule asiyojua maana yule, anajifanya kutembea na mume wangu mimi Sudi, kutembea na Sudi. Unajua Sudi wangu anavyoniuma mume mtamu dada.
Wewe vipi tena ndugu yangu? Wewe si mpangaji wake wewe.
Si mpangaji wako mama mwenye nyumba wako eh? Sisi natuhusisha vipi na mama mwenye nyumba wako?
Inakuwaje tena? Au umetumwa shoga yangu wewe?
Shoga sijatumwa. Najua sijatumwa. Ila mtumwa mwenyewe Mwasiti sio mwingine. Kwa sababu gani nakwambia hivyo shoga yangu? Maana hapo unavyoniona hapa, kwanza ni pale sio mama yangu mzazi. Na hivi ninavyoona naona kabisa dalili zote mimi za utakuwa mwanene. Dada mimi nitaama mwenzenu, yani nakwambia hapa naona dela lote nakwambia nimetoka hata sielewi jamani Sudi.
Sasa yamemfika hapa.
Halo! Bibi we, ukiliona zito livue jitwishe kichwani.
Livua bibi ulitupe. Sasa kama nataka mabaya, sababu nataka
Ndio maana mimi ni mafuta nyingi. Naona hapa watu watatu sisi kaa tunakula tu ili tunamkomesha nakwambia wewe Mwasiti, nakwambia mtaa mzima nakwambia nataka nimfungie yule mama tukamchambe.
shilingi ngapi dada?
Bibi wewe una shilingi ngapi?
Una shilingi ngapi dada?
Maana sisi ndo viroboto. Tukitoa hapa tumerukia pale. Una shilingi ngapi?
Maana bado sisi hatuwashi dada.
Shoga yangu. Hivi kwa mfano mimi kasimama huku na wewe kasimama huku shoga yangu. Tunajaa watu watatu nyama nyama dada. Tunamwangusha yule sebweni mtaa mzima. Wanatujua si nani. Hapa kuna Sauda, hapa kuna
Tatu bongo. Bibi fuata tena.
Baba tutaenda bibi twende.
Sisi tunaenda kuchuna.
Bibi kuchuna bibi muda huu. Unajua tena fanya
Sasa nyinyi mkija kwangu mimi sina.
Niambie umeniitia nini?
Sasa mbona hivyo baby, umekuwa una hasira eh?
Ah, sikiza kwanza haya majina na baby hayo yaishia hapa hapa. Mimi naitwa Jafari.
Kwani kuna nini kinachoendelea? Mbona umekuwa una hasira, umekuwa mkali? Alafu kwa nini umeniharibia kwa Shabani?
Mimi sijakuharibia, mimi nimeongea ukweli. Kwani uongo? Mimi na wewe si wapenzi?
Lakini sio hivyo baby, si tuliambiana kama hivyo.
Ah, usinishike. Wewe ni sawa na bibi yangu bwana. Hebu niache bwana.
Nini?
Ndio hivyo. Kwanza mapenzi na wewe kuanzia leo mimi sitaki. Naomba niache nifanye maisha yangu, nitengeneze familia yangu. Siwezi kutembea na mtu mzima kama wewe ajuza wa mtaa. Achana mimi bwana.
Jafari, unaniambia hivyo leo?
Ndio hivyo.
Sawa, lakini nina zawadi yako.
Zawadi? Zawadi yako mimi sitaki. Kama vipi kaichukua upige nayo picha. Alafu mimi naondoka kama ifuatavyo. Sitembei na maajuza. Jiheshimu mama mtu mzima. Una mtoto mkubwa umri kama wangu, bado unahangaika hangaika, sio unatafuta nini? Tafuta wazee wenzako.
Jafari wewe.
Sina time na mabibi.
Jafari, na nitakuloga nakwambia wewe.
Umesemaje?
Nitakuloga. Huwezi kunipotezea muda mimi. Umekaa nyumbani kwangu miezi chungu mzima kodi ulipi?
Mama, mimi mwenyewe kwetu Pangani hapa nilipo natembea na popo huku na huku wawili. Alafu ana mashine ndefu hizo.
Ungekuwa na popo ungekuwa umepanga hadi leo, ungekuwa umepanga wewe.
Wewe ngoja.
Shenzi, mtoto nitamwendea ngende huyu. Atakuja kwangu anatambana.
Tatu za kubaki hapa. Sawa. Ongea ulichoniitia.
Baby, kwani tatizo ni nini jamani?
Usinitie nuksi. Hizo baby zako wakawaite vikongwe wenzio huko, sio mimi. Mimi sina baby kama wewe. Na sitaki kusikia baby kutoka kwako.
Ha. Yaani leo hii mimi nimekuwa nuksi. Mbona sikuelewi mwenzangu?
Hivyo hivyo elewa. Na nilikuwa natafuta nini time nije nikwambie mwenyewe umeniita. Sasa sikiliza, sikutaki na sitaki kusikia chochote kuhusu wewe.
Jamani Mudi. Kwani unaniambia maneno mazito kama hayo?
Wewe unaona raha mimi na wewe kutembea pamoja. Wewe uone kama ni uchuro? Yaani ninavyojiona ulivyo uone kama ni uchuro huu. Tafuta maajuza wenzako huko, siona kakao.
Mudi, maneno gani unaniambia hayo? Mudi. Mudi.
Jisikii vibaya, sura imemkunjana mama yenu. Wajipaka kigoli. Nakwambia sikiza, nikwambia shoga yangu, yule ndo atafanya bila vyombo, mbuzi wa heshima yule.
Habari yule ndio. Toka nakwambia toka. Toka mara toki.
Wewe yule mama anakumu. Yaani sura yake imemkunja lakini anataka kujifanya mtoto.
Oya, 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 oya. Vipi hapa?
Kamuulize mkeo.
Ajuza!
Oya, oya, sikize. Hapa mmeingia kambini, mtafuta sheria za hapa. Sawa? Wewe umesema nini?
Ndio vile vile.
Kamuulize mkeo babu eh.
Nakwambia hivi majirani wote wanajua kwamba yule mamako mchana muita mama, usiku amuita bibi hatujui.
Unasemaje? Mamangu mimi baby.
Baby.
Sikiza, sipenzi la, ondokeni ujue. Mtawazingua.
Nakwambia hivi. Kichani pati kila. Kichani pati kila kuja.
Mwamvua, uko wapi? Njoo nyumbani kwangu kuna kasheshe. Njoo haraka sasa hivi.
Yaani mamangu nyumbani kwako lakini imefikia hatua unaishi kama ngedere, unaishi kwa kunyatanyata. Maisha gani unaishi mamangu hayo? Wacha kubadilika.
Hebu tuifanye hayo yameisha.
Sio hivyo mamangu, sasa imefikia hatua marafiki zangu wote nimegombana nao, huko majirani wote siongei nao, nakaa na ndani kama mwali. Maisha gani tunaishi mama?
Lakini si nimekwambia yameisha. Wewe mtoto mbona unaongea sana? Una mdomo mrefu kama pochi ya Kichina alokosa hela.
Ah, sio hivyo. Tatizo mamangu hutaki kukubali kwa jua lishakuchua. Kubali aishe. Si kubali aishe kwa mtu mzima, kubali aishe, kubali matokeo.
Nimeshakwambia mambo ya kuniambia mzee, jua limenichwea maneno yako kumwambia shangazi yako, umesikia? Au watu wananionea donge tu mimi. Kwani hapo mimi nilipo nina uzee gani? Mimi bado nalipa, ndio maana wananionea wivu.
Ha shoga yangu, nimumunyishe huo ubuyu.
Shogangu, yanopita hapa makubwa. Hebu kaa kwanza.
Haya, nishakaa shoga yangu.
Yaani shogangu sina la kukwambia. Wamekuja hapo wamenichamba. Yaani wewe acha tu.
Mbona mwaka huu hatari shoga yangu?
Shogangu hata usiwe na pressure. Wale watoto wadogo sana, hawezi kunirudisha mimi mkoleni wale wasungu wakubwa wale. Na mwaka huu wamemshika simba makalio, lazima watafunwe.
Yaani mimi shoga yangu hapa ndo nishafika. Kwa sababu nilijua lile zegezege lile shoga yangu likitoka hapa lile shoga yangu lile litatua nyumbani kwangu. Siliwezi shoga yangu. Hapa mimi ndo nishafika, siondoki shoga yangu.
Nakwambiaje na tena. Yaani mimi namshukuru Shabani leo alikuwepo. Jamani Shabani asingekuwepo hapa, mimi leo angeniua hapa.
Pole shoga yangu. Mbona pole shoga yangu? Chezea dabo hemu wewe.
Unacheka mimi hata nina hamu. Msuto mchezo.
Ah, pole shoga yangu. Hatuzechezo habari. Leo weekend mtoko vipi?
Kwani leo Jumaa ngapi?
Shoga yangu nawe umevurugwa eh. Kwani hujui kama leo Jumamosi?
Jumamosi. Twende zetu club. Tukienda zetu club kule tutapata madanga. Tukipata madanga tutapata pesa itatufariji. Si unajua shughuli ya sikujua ishafika.
Tena haswa hapo ndipo napataka mimi. Shoga yangu tutoke bibi, tukajimwae mwae bibi. Nataka siku hiyo ya ngoma ikifika shoga yangu, watu ujue kama sisi ni wadada wa mjini, tunaweza kujirusha bibi. Tena
Nakwambiaje? Hapa kuna Mwamvua, hapa kuna Mwasiti, chezea dabu wewe.
hapo sasa shoga yangu.
Watasubiri sana.
Hawatuwezi. Hawatuwezi. Hizi namba nyingine bwana hizi.
Yaani wataisoma namba. Wa. Pepe. Vipi?
Kavu.
Katu.
Mwamvua, Wewe unajua?
Mimi siwajui hawa.
Shobo tu.
Wenzetu.
Sikia. Kaa chini. Oya. Kule huko.
Asa mama.
Twende.
Jamani.
Twende.
Shabani. Mamako ni mtongoji mabovu kule, sio kabako kuna mwenzio kule.
Mamangu?
Mamako ndio.
Fani?
Anakabakwa.
Mamangu amebakwa?
Ndio.
Oya. Ah. Binti Kijino, yule mwingine pale na rafiki yake.
Okay. Wagonjwa wamebakwa bila idhini yao na wameumia sana sehemu zao za siri.
Ah, jamani mamangu. Sasa dokta, naweza kwenda kumuona sasa hivi?
Unaweza kwenda kumuona. Alafu ukirudi nitakupa maelekezo na nitakupatia dawa.
Asante. Haya. Mamangu, yani msijui nianzie wapi? Eh? Unataka nifanye mpaka nimkufuru Mungu? Kwa shida gani mamangu, eh? Nimeshakwambia achana Mwamvua, sio mtu mzuri. Haya, angalia sasa yalokukuta mamangu. Kuna shida gani? Nimefikia hatua mtaa mzima mimi nitakaa wapi sura yangu? Watu kwa wanicheka. Eh? Tunasomewa kila kupita mama. Eh? Kwa nini mama? Kwa nini kubadilika? Sasa nimefikia hatua mpaka unaitwa suki juu, suki. Maisha gani mamangu? Eh? Ungebadilika basi nami nisikie furaha. Kwa nataka nijute nikufuru kwani nimezaliwa na wewe mamangu. Eh? Sijui tatizo lako nini? Shinda kuelewa.
Nisamehe mtoto. Mnahama?
Ndiyo mamangu.
Kwa nini mnahama jamani?
Ninahama kwa mambo yangu tu mama, ila haihusiani chochote na wewe.
Pamoja na yote naomba unisamehe sana mwana.
Usijali mama, mimi nishakusamehe kabisa.
Unahama lakini unahama kipindi hichi kwangu mimi kigumu sana.
Mama, yani wewe usijali, yani mimi nahama kwa sababu yangu mwenyewe na hiyo kodi mimi mwenyewe nishaisamehe, nimeshamwachia Mungu, yani wewe usijali kabisa.
Sasa sijui nitawezaje kuishi bila nyinyi kwa sababu nimewazoea.
Usijali mamangu. Usijali, wewe ugua pole tu, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu upate kupona.
Shabani, Mimi kama unavyoniona sasa hivi. Hali yangu mimi jinsi ilivyo unaniona. Naomba unisamehe kwa yote. Ulijitahidi sana kuniongelesha, kunisihi.
Mamangu nimeshakusamea. Lakini hebu angalia wapangaji wameondoka wote. Tumeachiwa nyumba humu kama wakiwa. Kutokana na tabia zako. Uko nje kote mmeshaharibu hakufai. Nimeshakwambia mamangu mara nyingi tumeshindwa kunielewa. Hayo umeona sasa tutokea.
Mimi mwenyewe najuta.
Lakini cha msingi hapa hakuna jinsi. Lazima tuondoke twende Lushoto.
Shabani, mimi nitapita hapo na Lushoto mimi. Huko Lushoto mimi watanipokea kule.
Huko Lushoto hata hamna mtu anakujua mamangu. Huko mtu anakujua, lazima upite huko huko. Sasa unalia nini? Huu mji wa wenyewe tuachone mji wao. Huu mji mshali mamangu, mji wote unauka mavi, umeharibika.
Shabani, basi bwana usiongee. Mimi aloniponza mimi Mwamvua.
Huu muda sio kulaumiana mamangu.
Mwamvua mimi ndo aloniponza mimi.
Achana mama mvua. Mmeharibu wote, kila mtu abe msalaba wake. Wewe mamangu siwezi kuacha, jua ndio msalaba wangu. Tutachukua vitu asubuhi, tuondoka Lushoto. Sisi tumeelewana vizuri?
Ningekuwa nakusikiliza mwanangu.
Vipi? Kwema jamani?
Kwema Mwamvua, mimi ndo safari. Sijui huko nitapita pita vipi vipi ulivyopita wewe huko. Hamna watu wengi huko.
Nimekuta kuna watu lakini nimejifunika kama hivi, hawakunijua.
Na mimi ndo hivi najifunikiza hivi. Yaani tuko kwenye wakati mgumu.
Shoga yangu, safari njema, Mungu awatangulie.
Haya, Mungu akipenda tutaonana tu.
Ngoja niwasindikize. Shabani, nitakusaidia.
Shoga yangu, mbona unanivutia huku kuna nini?
Shoga na ubuyo.
Mimi nipe basi ni muunye ubuyu wenyewe.
Shoga yangu. Yule mtu mzima kileja yule. Akuta na mwana warudi kijijini. Atia huruma mama yako.
Wewe usiniambie.
Mtaa uko wote unajua huko. Mara kutapaka tetemeka atia huruma.
Nakwambia ile makeup yote kuishi naye.
Lakini ametutingisha mtaani shoga yangu. Tumedhalilika.
We. Sasa mwenzangu inakuwaje kuhusu zile picha zao za utupu? Maana Tandale nzima hiyo wanazo.
Shoga, zile picha za utupu. Hata kama sisi tukichukua tusambaza, hakuna kiki. Washarudi kijijini tena tumetocha jiji letu nani la Tandale. Sisi ndo double Z bwana Tandale. Cheza double Z wewe.
Mwenzangu double Z ndio habari ya mjini.
Tumebakia hapa da.
Bakia sisi.
Kwa hiyo sio basi ile issue ni baadaye.
Sasa nafikiri ule wakati wa sisi kuwa huru na mambo yetu umefika. Mwasiti na mwanaye wameshakimbia mji, wamerudi kwao Lushoto.
Yaani mwanangu jue mimi siamini. Yaani siamini kabisa.
Hapa tunabidi tumshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimetokea sasa hivi.
Hatimaye tunaweza tukapanga maisha yetu kabisa.
Haya.
Ila babu nikwambie kitu, nilipokuita wewe genius, wewe genius kweli.
Kwa nini?
Hebu niambie, wale vijana waliwatoa wapi?
Wale wazee wa kazi wale. Wale nimewatoa Tandale kwa tumbo hapo. Niwafuata tukamwambia oya kazi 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 kazi. Watu wamepiga kazi kweli. Wewe bwana vipi kwanza ziana ushaonana naye?
Sijaenda bwana.
Sasa unangoja nini? Mudi vipi wewe?
Babu, twenzetu bwana.
Unaniangusha tena.
Babu twende bwana.
Siku unakuja mpaka hapa. Mudi. Acha mambo yako.
Juma.
Ile Mswahili nimesahau. Mungu nimesahau.
Hodi hapa. Asante. Tunaweza kukaa sijui.
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua nilikufanyia kitendo cha kinyama sana. Nilikukimbia na wewe ulikuwa unanipenda sana. Mume wangu, maisha yamenipiga. Naomba unisamehe. Nimeamua kurudi kwako, tuishi kama zamani.
Mwamvua umenifanyia vitu vibaya, na sasa hivi mimi siwezi karudiana na wewe na familia yangu.
Mume wangu, usiseme hivyo. Mpaka nimeamua kurudi kwako. Najua kitu gani nimekufanyia mume wangu.
Cha kukusaidia mimi sasa hivi, mimi kama binadamu, cha kukusaidia nitakupa chumba hichi hapa, utakaa hapa ndani.
Mimi sitaki chumba. Mimi nilikufuata wewe, tuishi kama zamani.
Sidhani kama msamaha utatokea. Mwamvua umeniudhi sana.
Basi tatu niondoke mimi nikanywe sumu nife.
Ondoka nikupe chumba.
Acha tu mimi nikafe, sina faida ya kuishi.
Mimi cha kukusaidia nikupe chumba.
Siwezi kuishi hapa.
Chukua chumba.
Siwezi. Siwezi.
Labda mmefanya maamuzi gani hasa mpaka mmeamua kuja kupima? Maana vijana kama nyinyi kuja kupima inakuwa ni ngumu kidogo.
Dokta, sisi tukiwa kama vijana ambao tuko kwenye mahusiano, tumekaa na mwenzangu, tumefikiria, mwisho wa siku tukaona tupeleke mahusiano yetu kwenye level ya uchumba. Kwa hiyo basi tucheki afya zetu, tutazame afya zetu, alafu tujue baada ya hapo tunafanyaje. Kwa hiyo hayo ndio maamuzi yetu.
Yeah, ni vizuri labda kidogo sijui niwaandikie kitu fulani hapa ili muweze kwenda maabara mkapatie. Tutafanya kitu kimoja. Nendeni chumba namba 3 maabara pale. Mkacheki alafu Vile mtakuja baada ya majibu, mtapata majibu.
Sawa, asante sana dokta.
Sasa karibu sana.
Asante.
Twende.
Tangulia nakuja.
Ah, unaweza kukimbia.
Sikimbii bwana, wewe nenda. Nakuja.
Hongereni sana. Na mpaka mmechukua maamuzi ya kuja kupima kwamba mlipata moyo wa ujasiri. Vipimo vyetu vinaonyesha vya maabara kwamba unajua kwa mfano umeathirika, unatakiwa ufanye mazoezi, ule vizuri, yaani usipate maambukizi mengine. Lakini vipimo vinaonyesha hapa kwamba unajua
Dokta, tafadhali unaweza ukaenda kwenye point labda tukajua majibu yanasemaje, kwa sababu naona kama tuelewi hivi.
vizuri, lakini majibu jinsi yanavyoonyesha kwamba hongereni sana, mko safi.
Eh?
Yeah, hongereni sana.
Naitwa.
Kwanza hongereni kwa kupima na majibu yenu yanaonyesha kwamba mmepima, si ndio? Lakini majibu yanaonyesha hapa kwamba nyie ni mko safi. Yeah, mko safi. Hongereni sana kwa hiyo. Naam. Asante sana. Asante. Shika shika. Lakini jitahidini kila baada ya miezi mitatu na cheki hapa. Haya, asante.
Ya wale mabibi zenu wa mtaani.
Ah, sasa mbona unaanza Swahili tena? Tushamaliza mambo.
Ah, sio Swahili tunawaambia hivyo.
Fukufuku la ndani tumeliona. Mimi sitaki kabisa mambo haya.
Yameisha basi.